Wetu na wafanyakazi wote wa City Garden. Leo tumefanya tukio kubwa moja la kuzindua sehemu ya kuchezea watoto ya City Garden. Kwa niaba ya halmashauri ya jiji letu la Dar es Salaam nichukue fursa hii kwanza kukushukuru na kukupongeza mkurugenzi wa City Garden Kakangu Mohamed kwa jambo jema hili ulilofanya. Nakumbuka plani yetu mwanzo ilikuwa ni kuweka kituo cha afya, lakini baadaye ukaangalia kutokana na majukumu namna yalivyo na kuona changamoto ambao wanazozipata wakazi wa jiji letu la Dar es Salaam kwenda mbali kufata huduma kwa watoto, tukaona sasa tuwekeze katika masuala ya kuwasaidia watoto. Kwa niaba ya jiji sisi tunakushukuru sana. Jiji la Dar es Salaam lina changamoto kubwa. Kwanza, maeneo ya wazi yale kuvamiwa, lakini la pili, maeneo ya wazi kutokuwa na vitu kama hivi. Na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama yetu Samia Suluhu Hassan alisisitiza na akatoa maelekezo kwa jiji tuhakikishe tunaboresha sehemu za kuchezea watoto. Kwa hiyo kwa jiji letu umeturahisishia na umemsaidia sana Mheshimiwa Rais kuwekeza kitu kama hiki katika eneo letu. Na ili eneo liko katikati ya jiji. Kwa hiyo wakazi wote wa Dar es Salaam niwatakie sikukuu njema Christmas na mwaka mpya, waje kusherehekea hapa City Garden. Na sio watoto peke yake, na hata watu wazima naye mtakuja, kwa sababu kuna huduma za vyakula zinapatikana hapa. Lakini nimefurahika zaidi na kufurahi kwamba tukio letu la uzinduzi wa leo linaendana na kula chakula na watoto yatima. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Leo tunao watoto takriban 33, na ndio maana nikaomba maafisa maendeleo ambao wao ndio wanadili na watoto hao wa kawaida waje kushuhudia hili tukio. Lakini mimi kama meya nina ombi langu. Asilimia 80 ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao ndio hii Ilala, wananchi wake ni wa kipato cha kawaida. Nimepewa maelezo kutokana na manager hapa, anasema malipo ni 10,000 kwa siku nzima mtoto akicheza. Lakini nina ombi kidogo, na hili niliona Namibia, niliona kitu kama hiki kwamba mtu akilipa labda 5,000 au 10,000 anapata chipsi na walau soda. Sasa si vibaya ukatusaidia hilo jambo kwamba tukalipa 10,000 lakini mtoto akapata chipsi kavu na walau soda ndogo. Kwa hiyo ile itamsaidia hata mzazi wa kawaida kuweza kumleta mtoto wake hapa. Kwa hiyo ili nikasema niombe nikufikishie. Lakini zaidi ya yote nikushukuru sana na nikupongeze sana na niwaombe sana waandishi kituo hiki tuweze kukitangaza kwa sababu kipo ndani ya jiji, lakini vile vile hatuna sehemu ya kuchezea. Na ukiangalia sikukuu uwaga watoto wetu wanaenda pale Mkuki House. Na ukiangalia Mkuki House wengine wanapata hadi ajali za kugongwa na magari. Lakini sasa hapa mtu ataingia sehemu salama salimini kabisa. Kwa hiyo nikushukuru kwa hilo. Asante sana.
Majina naitwa Christon Cletus na katibu dawati la familia na watoto. Awali ya yote nimshukuru Mheshimiwa Meya kwa kutualika hapa, lakini pia nimshukuru kwa moyo wake wa upendo kwa kuwaalika watoto wanaoishi katika mazingira magumu kuja katika uzinduzi wa City Garden. Kiukweli katika afya ya akili ya mtoto inategemea michezo mbalimbali, na tumejionea hapa kuna michezo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo ni wito sasa kwa wahusika, hii nguvu ambao walioiweka katika uzinduzi basi uendelee vivyo hivyo ili kuvutia watoto wengi zaidi. Na kama alivyosema Mheshimiwa Meya, kweli kabisa ya kwamba vituo vya michezo vya watoto ni vichache sana na havikizi pia. Kwa hiyo kwa City Garden tunawakaribisha watoto wote na bei yao ipo reasonable ili waje kufurahia michezo. Asante.
Naitwa Osman Abdallah Ali, ni service supervisor wa hapa City Garden. Tumefanya hii investment kubwa kwa ajili ya watoto wa jiji la Dar es Salaam. Tumeziona changamoto nyingi zilizokuwepo katika jiji la Dar es Salaam, lakini sasa hivi tumetafutia mbadala wake hizi changamoto. Na pia tunajua tuna sikukuu mbele yetu na watoto wanapata changamoto nyingi sana kipindi hichi cha sikukuu. Tumejipanga huduma ya kutosha nzuri ya uhakika, na pia tumejipanga kwenye ulinzi wa kutosha. Jengo letu lina CCTV kamera nyingi kwa ajili ya ulinzi wa mtoto awe na ulinzi time yote. Na pia tuna security wetu hapa ambao wanawalinda watoto, na pia tutaomba msaada pia kwa jeshi la polisi kushiriki pia katika sikukuu hizi kuja kuimarisha ulinzi katika eneo hili. Nawahakikishia wakazi wote wa Dar es Salaam kwamba City Garden ni sehemu salama zaidi kwa mtoto wako. Tuna parking ya kutosha, tunawakaribisha wakaribie. Lakini pia tunachowaomba pia katika kipindi hichi cha sikukuu, tusiwaruhusu sana watoto kutembea mabarabarani. Tunaona kwamba watoto wengi wanatumia sikukuu zao kutembea mabarabarani. Badala yake waje sehemu kama hii ya uhakika na salama kwa ajili ya Kusherehekea sikukuu.
Hebu taja huduma zilizopo, michezo gani ambayo ipo na.
Shukrani. Kuna michezo aina tofauti tofauti, tuna jumping castle, tuna go kart na michezo, tuna swimming na pia tuna vyakula na vinywaji vizuri na wahudumu wenye uzoefu kwa hali ya juu. Kwa maana hiyo, wakija hapa tunawahakikishia huduma nzuri, ukarimu na ulinzi wa uhakika.
Mheshimiwa Diwani, neno.
Abubakar Ali, diwani wa kata ya Gerezani. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mstahiki Meya wa jiji la Dar es Salaam kwa kushiriki kwenye uzinduzi wa ufunguzi wa michezo ya watoto katika hoteli yetu ya City Garden. Mimi nikiwa diwani wa kata ya Gerezani nilikuwa naomba wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam au wa jiji la Dar es Salaam, kutokana na hali ya michezo, vituo vya michezo kuwa vidogo, basi waangalie City Garden, eneo ambalo liko katikati ya mji kwa maana ya CBD. Watoto wote wahakikishe wanakuja kwenye kituo hiki kwa ajili ya kufanya michezo, kwani watoto kweli wanatembea barabarani kwa ajili hawana maeneo ya michezo. Nawaomba City Garden waendelee kuboresha michezo zaidi, kwa sababu ile eneo bado ni kubwa, wanaweza kuongeza vitu vingine.